Kuna chuki kidogo
Mm.
kati ya baadhi ya wananchi dhidi ya viongozi wa serikali.
Mm.
Yaani akiona vyeti imepita, kodi yetu hiyo, pesa zetu hizo zinachezewa.
Inachezewa.
Unajua maskini
Wakati huyo anakupambania.
kiasili ameumbwa na wivu, ameumbwa na chuki.
Mm. Mm. Chuki. Yes.
Yaani akiona vyeti imepita, pesa zetu hizo wanachezea.
Mm.
Kumbe ni gari, wakati mwingine gari linapeleka dawa,
Nazurura na mafuta yetu hayo. Nenda kuokoa wagonjwa.
linaenda kuokoa wagonjwa yani.
Eh.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo kuna namna, kuna mentality lazima ibadilike.
Mm.
Lazima tubadilike kwamba mali zote tulizonazo sio mali za serikali, ni mali zetu.
Ni mali zetu. Tuwe wazalendo.
Ukiiona STK iko baa saa 8 usiku, toa taarifa.
Toa taarifa. Yes, toa taarifa.
Unatakiwa uulize hii gari ya umma, taratibu zetu hazisemi hii gari iwe inatembea, labda kama kuna kibali maalum.
Umekuwaje huko hapa? Mm. Yes. Mm.
Ndugu yangu, na kibali maalum, kwa sababu zile gari zetu
Tapigwa mateke.
ni gari za wananchi. Kwa hiyo
Utabaki salama kweli?
toa taarifa.
Mm.
Lazima tusaidie vyombo vyetu kwenye kutoa taarifa, kwenye kuuliza. Kuna mtu unamuona yuko na mtoto mdogo ana move naye, muulize huyu mtoto umemtoa wapi?
Huyu mtoto umemtoa wapi?
Huyu mtoto wako?
Muulize hata taarifa zake. Muhoji hata yule mtoto.
Unanielewa?
Unaweza kupata taarifa. Yes, lakini sisi hatunaga huo muda, Oscar.
Linasimamishwa basi na watu wasiojulikana.
Mm. Mm.
Anatolewa mtu ndani ya basi. Kwenye basi kukiwa kuna watu.
Umenyamaza.
Anashuka pale nje kuna watu. Kokote anakopelekwa kuna watu. Mbona tutoi taarifa?
Hakuna.
Mbona huulizi nyie ni kina nani?
Kila mtu amenyamaza kimya. Unapambana nalo.
Kuweza kujua taarifa. Kwa hiyo lazima tubadilishe kizazi hiki cha Watanzania.
Mm. Mm. Mm.
Tunahitaji kizazi cha kuhoji.
Mm.
Hatuhitaji kizazi cha watu waoga, watu wa kukaa kimya. Miti yetu itakuwa inakatwa kwa sababu tumekaa kimya.
Yeah.
Dagaa, samaki wadogo watavuliwa, wataharibiwa kwa sababu tumekaa kimya. Watoto watakuwa wanapotea kwa sababu tumekaa kimya.
Mm. Mm.
Watu wazima watakuwa kwa sababu tumekaa kimya. Haya mambo yote yanatokea, yako kwenye jamii yetu.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.